Mtazamaji wa Besumi TV, naitwa Brighton Benezet na leo nimekuja na michezo na burudani, lakini nikwambie tu kwamba leo tutaenda kufahamu ni nani mkali kati ya Mayele wa Yanga na Moses Phiri wa Simba. Tukaangalia mashabiki wanasema nini juu ya hili.
Mayele mkali kwa sababu ujue uwezo wa mchezaji anapokuwa uwanjani, haijalishi labda huyu anachezea Simba au anachezea Yanga, unamuona tu Mayele mkali.
Wewe unamaanisha Phiri hana uwezo?
Phiri hana uwezo. Labda kidogo ungemchukua Chama kidogo kamfanisha na Mayele hapo.
Simba wanakusikia.
Wananisikia pia, najua wanasikia, lakini uhalisia utabaki kuwa uhalisia tu kwamba Mayele ni mkali kuliko Phiri.
Obviously Mayele mkali. Kwa ninavyosikia.
Mayele
Ninavyomsikia the way Mayele anavyo trend sana mtaani huko mtaani, watoto wanamfahamu, jamii kiujumla inamfahamu.
Kwa hiyo Mayele ni mkali kwa sababu anasikika.
Anasikika, anasikika sana.
Kati ya Mayele na Phiri, tukiweza kuongelea kati ya Mayele na Phiri, naweza tukasemea Mayele kama Mayele.
Mayele kama Mayele.
Yeah.
Baba.
Usiongee unafiki, lakini lazima niongee ukweli, Mayele kama Mayele.
Kati ya Mayele na Phiri, Mayele mkali.
Mayele mkali.
Mayele mkali.
Kwa nini blaza?
Hawajua uwezo wa mchezaji unaonekana uwanjani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Phiri kwamba si mchezaji bora. Hamna. Ni ana kiwango chake, lakini mbele ya Mayele bado ni mtoto tu, yani kwa Mayele aende akasome. Na hiyo siongei kushabiki. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini kwenye uhalisia nakiwa naongea uhalisia. Yaani kiukweli Mayele uko vizuri.
Moses Phiri atafanya maajabu makubwa sana hadi nyie mtashangaa.
Lazima umeongea kwa confidence nyingi kabisa.
Na yule jamaa anajulikana kazi yake, umeona? Wewe mwenyewe unaona game chache alizocheza na magoli anayoyafanya. Umeona?
Kwa nini unasema ni mkali au unamaanisha tumpe muda kwa sababu unasema subiri?
Pale kuna partnership kali sana midfielder pale. Umeona? Kuna Chama nani analisha sana Chama, umeona? Sasa Moses Phiri kazi yake kutupia tu.
Baza. Phiri mtu mwingine. Si unanielewa? Yule jamani hatari. Mayele ni maneno tu. Ila Phiri kiboko ya shambuliaji. Naambia waweze kumsupport tu Phiri basi, kwa sababu Phiri ndo kila kitu hapa Tanzania.
Hayo ni maoni ya mashabiki mbalimbali ambao umewatazama kupitia Besumi TV. Wewe unasemaje? Comment, lakini pia usiache kusubscribe na kushare. Naitwa Brighton B na present East and West Africa. Unaweza kucheck kupitia Instagram @BrightonBenezet au pia nenda pale Besumi TV. Unaingia pale Instagram Besumi TV. Asante kwa leo nyuma ya kamera Riziki Lupatu.